Iliyopo ni kwamba nafurahi kuwataarifu kwamba mkoa wa Dar es Salaam zoezi la kuwapanga vizuri wa machinga limefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Limefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Na nitumie fursa hii kuwapongeza wafanyabiashara ndogo ndogo pamoja na viongozi wao wa machinga kwa kukubali na kushirikiana na serikali na kuyahama maeneo yaliyokatazwa. Nawapongeza sana. Yaani kuna watu wapo wanakesha, yani ni bora serikali iharibikiwe. Mtashindwa kwa jina la Yesu. Mungu yuko nasi, tumeianza hii safari na tutamaliza salama. Wakurugenzi mlioko hapa chini ya usimamizi wa wakuu wa wilaya, watendaji wa kata na mitaa katika mkoa wote wa Dar es Salaam, zoezi lilipofanyika limeacha uchafu. Naelekeza wiki hii moja ni maalumu kusafisha maeneo yote waliohama wa machinga, yote yote kote walikohama wamachinga, maeneo hayo sasa yasafishwe, kwa sababu vibanda vimeshatoka, lakini unaona kabisa hapa kulikuwa na kibanda, bado kuna mbao mbao, kuna ule ni uchafu. Kila mtendaji wa mtaa, wenye vitu wa mtaa nishaongea nao Kigamboni, walikutana na mtendaji wa kata, mulinde maeneo yenu. Hakuna kibanda kita exist kwenye vacuum, kwenye mtaa, kwenye kata. Wewe ndo kipimo chako kwenye mtaa wako. Tukikuta kibanda, wewe ni muhusika, kwa sababu amewekaje kibanda kwenye eneo hilo ambao tumeshasema wahame? Yani leo kwa mfano IFMCB pale kuna mtendaji wa mtaa, kuna mtendaji wa kata, nani anaweka kibanda tena? Maana yake umemruhusu. Kwa hiyo moja ya majukumu yako ya kila siku katika mtaa wako ni kutoa taarifa kwa wanao vizia vizia, hakuna hapa kuweka kibanda. Kila taasisi ya umma, jengo la serikali, chuo, shule, sekondari, shirika lolote lilinde eneo lake. Nitashangaa nikasikia kwamba pale CBE kuna kibanda kimewekwa, lakini amepewa na uongozi wa chuo. Yule mwenye chuo atatusaidia. Ni kwa wafanyabiashara wenyewe kwamba baada ya zoezi hili msirudi maeneo yote, msirudi. Nimeona wamejiongeza airport kule, unakuja mpaka Mfugale. Nimeona yani kwamba kulikuwa na vibanda, sasa wameamua kuwa na meza fupi na kuwawekea wateja wao, wanaendelea kupika. Ni sasa hatuna kuwa na kibanda. Hayo ni maeneo ya road reserve.